Riwaya ya Majonzi Himaya ya Mateso sehemu ya 5. Uhali gani mpenzi na shabiki wa Simulizi Club, leo tunakuletea simulizi ya Majonzi Himaya ya Mateso sehemu ya 5, ikiwa ni mwendelezo kuishia pale sehemu ya 4 ambapo Godi alifanikiwa kulala pale pale Ikulu kama ndoto hivi. Alijikuta ndani ya ndege akiwa na Zidu pamoja na mheshimiwa, lakini hakuamini macho yake, ila ndio kitu ambacho kiliendelea. Sasa ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili kujua ni kipi kilijiri katika riwaya hii. Naamini utajifunza na utaburudika pia. Bila kusahau mwandishi wa riwaya hii ni yeye Zuber Maruma. Unaweza kumpata kwa nambari za simu 0759 427 653. Naomba nitumie nafasi hii kukukumbusha wewe shabiki wa simulizi na riwaya pamoja na mikasa ya kweli kabisa. Usisahau kualika rafiki zako kadri uwezavyo. Maoni yako ndio yanatujenga sisi zaidi, hivyo tunaomba maoni yako. Usubscribe na kutembelea kurasa zetu za Simulizi Club. Karibu tuende pamoja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Ganyakite, Mheshimiwa Zuberi Razaki Kiranga alijaliwa mtoto mmoja tu wa kike aliyoitwa Ruhaiya. Alimpenda sana mtoto huyu na aliapa kumlinda na kumchunga. Kwa kufanya hivyo, akawa akimwekea ulinzi wa kutosha kila alipokuwepo. Akiwa bado mdogo, kitendo hiki kikaanza kumchukiza Ruhaiya na kuhitaji kwenda mbali kusoma. Akaomba apelekwe Marekani na hakutaka ulinzi wowote. Baba yake kwa kuhitaji kumfurahisha akatekeleza jambo hilo, ila kuto kumwekea ulinzi ili alipingana nalo sana. Akamwekea ulinzi wa kutosha, tena wa siri sana, wa nje na hata ndani ya chuo alipompeleka, pasi na kumwambia mwanaye yule kutambua kama ana ulinzi wa siri. Anakumbuka kabla hajampeleka aliomba ushauri kwa rafiki yake kipenzi aliyokuja nchini kutokea nchini Tanzania palipokuwa maskani yake kwa sasa. Huyo si mwingine ni Zidu K, Zidu Katili. Juu ya mtoto wake kumsumbua akihitaji kupelekwa Marekani bila ulinzi. Ni jambo jema mkuu, fanya hivyo. Sema mwekee ulinzi wa siri ili asijue. Teua watoto utakaowapachika pale kwa siri na hapa ndani ya hii nchi pamoja na nje pia, ili iwe ni vigumu kugundulika. Rais Zuberi alitabasamu akikubaliana na mawazo ya Zidu. Akamtupia tena swali lingine Zidu. Hivi mtoto wako Sebastian yuko darasa la ngapi vile? Zidu akatabasamu kisha akajibu, ndo kamaliza darasa la 4 saizi mkuu, na matokeo yametoka mazuri tu. Huyu naona mtundu sana, afu mjanja mjanja kama baba yake huyu. Tutamuingiza ndani ya chuo hiko asome, atasoma pamoja na mwanangu, ila kwa siri sana, awe anampeleleza mienendo yake. Mtasafiri naye na wewe utakuwa unaishi huko Marekani na mke wako kwa kipindi chote cha masomo ya mtoto wangu. Labda upate kazi ya ziada, utatoka ila utarudi na kuendelea na upelelezi, sawa? Sawa mkuu, asante kwa ofa hiyo. Zidu aliongea huku akitabasamu. Okay, vipi kuhusu huyo mtoto mwingine? Tutamchagua nani na kutoka nchi gani sasa? Oh, ushauri wangu mkuu, tumchague mtoto kutoka Tanzania. Tena ikiwezekana awe yatima na mwenye maisha ya hali duni sana. Utampa ofa hii. Ofa hii kwake ataifanya kwa umakini na usiri mkubwa sana. Okay, wazo zuri. Basi rudi Tanzania ukanitafutie mtu huyo wiki ijayo. Tutaanza safari ya kuja huko ili turudi naye, sawa? Sawa mkuu. Zidukei hakuwa na muda wa kupoteza. Alipomwambia mke wake Katarina juu ya ofa hiyo walioipata wao pamoja na mtoto wao, Katarina naye alifurahia sana. Siku iliyofuatia mtoto wao kaandaliwa, Katarina na mwanaye wakaelekea nchini Marekani, huku Zidu akielekea nchini Tanzania. Kila kitu kwa muda mfupi sana kilishapangwa na kupangika. Zidu alipofika Tanzania tu Wazo likamjia kwamba mtoto mjanja mjanja ni lazima angempata ndani ya gereza, tena gereza la watoto. Kwa kuwa alijua waliokaa gerezani walijifunza maisha magumu na pia utundu ndio uliwafikisha huko. Gerezani kule alikagua orodha ya watoto wote, ila akavutiwa na jina la Godnand. Hasa eneo alilotoka ni kijiji cha Nyamsera. Alikijua fika kijiji kile. Miezi kadhaa nyuma aliwahi kwenda akiitwa na bwana mdogo mmoja hivi aliyomtambua kwa jina la Bernard kwa kazi, lakini hata hivyo haikufanyika. Akaona afadhali amfuatilie mtoto huyo kumchunguza. Akasoma maelezo aliyoyatoa mtoto yule pindi alipokamatwa kuwa anatokea kijiji cha Nyamsera. Baba yake aliitwa John, ni marehemu, huku mjini alikuja kutafuta maisha. Zidu kabla hajaonana na mtoto yule akasafiri kurudi kijijini kule, akachambua maelezo yale, akafanya upelelezi na kugundua kila kitu kumhusu mtoto yule. Watoto wale kuwa wapo wawili, yeye pamoja na mdogo wake. Alex ndo aliua wazazi wake akishirikiana na rafiki yake Bernard, na alitaka kumuua naye kupitia yeye, ila akasalimika, na kwa sasa mdogo wake anateswa na baba mdogo wake huyo. Hili Zidu akulijali sana, ila pia kilichomvutia ni ufaulu aliopata. Akamjulisha rais, hatimaye akaenda gerezani, na siku iliyofuatia wakamtoa kwa ahadi ya kumsomesha na kumlea, wakimwambia mdogo wake yupo salama, kumbe ni uongo. Safari ikaandaliwa, Godnand naye akaelekea nchini Marekani kwa masomo sambamba na kazi aliyoiona ndogo ya kumchunga mtoto wa rais. Pasi na kujua si yeye pekee aliyokuwa na kazi hiyo, pia alikuwepo kijana hatari kama baba yake Sebastian, Zidu pamoja na Seba. Maisha ya shuleni, The Ghana School, USA, Marekani. Ilikuwa shule kubwa isiyopungua wanafunzi 300, wengi wakiwa wenyeji, wachache wakiwa wageni. Tena wakiwa ni watoto wa watu mashuhuri, wakiwemo watoto wa maraisi, mawaziri, mabalozi na watu matajiri na watu mashuhuri sana duniani. Ilikuwa shule maarufu sana. Ilikuwa shule maarufu sana yenye kusifika kwa ufundishaji na uangalizi wa watoto nchini Marekani. Pia shule ile ilikuwa na middle school darasa la 6 hadi la 8, na high school ilikuwa ni darasa la 9 mpaka la 12. Hivyo walioingia na kuhitaji kwenda kusoma sekondari iliwapasa kwa miezi 3 kupigwa msasa kabla ya kuanza masomo ya sekondari. Hivyo kwa wote walioingia mwezi wa 9 ule walianza masomo ya awali, ikitegemewa mwaka unaofuatia waingie high school kwa miaka 4 ndipo waelekee chuoni kwa taaluma wanayosomea. Kwa bahati nzuri katika darasa moja walipangwa Ruhaya, mtoto wa Rais Zuberi, pia alikuwepo Sebastian, mtoto wa Zidu Komando, Zidu K, na Jessica. Huyu pia alikuwa ametokea nchini Ganyakite, akiwa naye katokea katika kituo cha kulelea watoto yatima. Naye alikuwa na kazi maalum ahakikisha anakuwa karibu na binti Rau, na hata ikiwezekana awe rafiki yake kipenzi, na walipangwa bweni moja, hii ikiwa ni maagizo ya baba yake kwa uongozi wa shule ile. Watoto wale wote watatu hawakujuana kuwa wana kazi moja, na wote walikuwa na simu za siri. Naye Rau hakujua hilo. Ruhaya alikuwa ni binti mwenye nyodo na dharau, pia aliyejisikia sana mambo hayo. Je, unadhani nini kitaendelea shuleni hapo dhidi ya uangalizi wa mtoto wa Rais Ruhaya? Naomba nitumie wakati huu kukumbusha usisahau kufuata kurasa zetu za Simulizi Club. Alika marafiki zako kadri uwezavyo, pia usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika kurasa zetu. Ruhaya alikuwa ni binti mwenye nyodo na dharau aliyejisikia sana. Hii ilikuwa ni pengine labda kwa sababu ya malezi ya kudekezwa aliyokumbana nayo nyumbani kwao. Alikuwa mchoyo tena aliyochagua marafiki matajiri kama yeye. Alimkwepa sana Jessica, japo mtoto huyu alijitahidi kuwa karibu na yeye. Darasani alijikuta akimpenda Godi. Hii ni kutokana na upole wake na uwezo aliokuwa nao kijana huyo.
Godi alikuwa akipendwa na walimu, jambo hili likamfanya kazi yake kuwa nyepesi sana. Siku zikasonga, hatimaye akamzoea pia na Jessica na kujenga ukaribu naye na kuwa miongoni mwa rafiki zake wakubwa sana. Mtu pekee aliokosa nafasi moyoni mwa binti huyo ni Sebastian. Zidu moyo ulimuuma sana kukosa ukaribu mtoto wake na binti huyo. Pamoja na kujipendekeza kwake kote, lakini hii ni kutokana na umachachari wake na utundu aliokuwa nao. Kitendo kile kilimfanya awe anamuwaza sana binti yule na kuonea wivu watu, hasa wavulana waliokuwa karibu naye. Pasi na kutegemea, akiwa bado mdogo sana, hisia mbaya za mapenzi juu ya mtoto mwenzie zikaanza kujijenga. Kazi aliyotumwa akaanza kuisahau akiwa tayari ana kitu moyoni mwake. Hatimaye miezi mitatu ile ya brashi ikaisha na hatimaye wakapata likizo, ambapo Sebastian yeye alibaki pale pale Marekani kwa baba yake. Godi akasafiri kurudi kwao Tanzania na huku Ruhaya akielekea Ganyakite Ikulu kwa baba yake. Na Jessica naye alielekea kituo cha watoto yatima kule ambapo analelewa, ndipo palikuwa nyumbani kwake bwana. Nyumbani ni nyumbani, wanasema mkataa kwao ni mtumwa. Siri ile kutumika na rais haikuvuja baina yao kwa sababu kila mmoja alifanya kwa upande wake, tena kwa uangalifu, na bahati nzuri hakukuwa na jambo lolote hatarishi kwa binti yule. Baada ya mwaka mmoja, watoto wale tayari walikuwa na miaka 18 wakiwa darasa la 10 lililotambulika kama sophomore, wakiwa wamebakisha madarasa mawili kabla ya kwenda diploma na hatimaye chuo, wote wakichukua kozi ya udaktari. Kwa muda wote Sebastian alikaa na kile kitu chake moyoni akiogopa kusema, japo sasa alikuwa na mazoea ya kawaida na binti huyo. Ruhaya naye kwa upande wake sasa urembo ulichomoza mithili ya malaika, akiwa na asili ya shombe shombe, kwani baba yake alitokea maeneo ya pwani, mji wa Ganyama Mashariki, iliyowahi kutawaliwa na Waarabu enzi za makoloni yao huko, mama akitokea Kinte walipopatikana Wabantu. Ruhaya kwa upande wake binafsi moyoni mwake alitokea kumpenda Godi, tena alimpenda sana. Pia Godi alilijua hili, ila hakuwa tayari kujiingiza kwenye mapenzi na mtoto huyo, akijua fika kuingia mapenzini kungemharibia maisha yake na kazi aliyokuwa nayo ingemshinda kuifanya. Tena kila mara rais alimsisitiza mwanaume yeyote atakayehisi kuwa na mahusiano na binti huyo amjulishe haraka sana. Sasa kwa nini asimuogope? Sebastian hakujali hili. Yeye aliona atazidi kuumia mpaka lini, akijijua ni mlinzi ni mwenyewe tu. Hata angeingia katika mapenzi na binti yule, kama sio yeye wa kumfikishia taarifa rais, ni nani angefikisha? Je, ni nani angemjua? Lazima avunje ukimya, akawaza huku akipanga jinsi ya kumwingia. Wakati yeye akipanga, sio yeye peke yake, kumbe alopanga kumtokea binti huyo mwingine alikuwepo, na si mwingine. Huyu ni kijana machachari Martin Nicholas, mtoto wa gavana wa jimbo la Vermont, Mheshimiwa Nicholas Van Down, mwenye asili ya kizungu, naye alikufa akaoza kwa binti huyo. Alimwalika Ruhaya chakula cha mchana, naye binti yule hakukataa. Kweli wakati wa chakula cha mchana wakakaa pamoja Ruhaya na Martin Nicholas. Walikaa kantini pale na kuzusha mijadala kwa wanafunzi. Martin pasi na kupoteza muda akaeleza hisia zake kwamba anampenda sana Ruhaya kutoka ndani ya moyo wake na anahitaji awe mpenzi wake. Rau alifurahi sana kwa mara ya kwanza kuambiwa anapendwa, kwani wanafunzi wengi walimwogopa. Akaomba muda afikiriwe, naye hakutaka kumbana binti huyo, akampa muda. Kosa alilofanya Rayu ni kama wafanyavyo wanawake wengine pale watongozwapo kwenda kuwaelezea marafiki zao. Ndivyo Ruhaya alivyofanya. Alienda kumweleza rafiki yake Jessica kuwa Martin Kamtongoza na ana lengo la kumkubalia. Jessica pasi na kupoteza muda akamjulisha Rais Zuber kwa siri sana. Hii habari kwa Zuberi ilikuwa ni hitimisho, kwani na picha ya mtoto wake akiwa pembeni ya Martin mapema sana alishatumiwa na kijana Seba. Alichofanya ni kuwasiliana na Zidu afanye chochote kumwangamiza mtoto huyu kabla hajamharibia mtoto wake. Zidu akaingia rasmi kazini. Mbona unipi ripoti juu ya mtoto wangu? Au huwezi kazi nipe mtu mwingine? Mahusiano ya Martin na mwanangu unayamezea, nikueleweje? Ndio message ambayo Brian alikuta alipotoka darasani na kwenda kuchungulia simu yake. Message ile iliambatana na picha ya Martin akiwa pamoja na Ruhaya. Kabla hajajibu kitu, simu ile ikaita. Hakuwa mwingine zaidi ya Rais na hakujua angemjibu nini. Akawa akiwaza apokee ama aache. Kwa unyonge Gordon akapokea. Je, anaenda kuambiwa nini? Nini kitaendelea? Fuatilia riwaya hii ujifunze na uelimike pia. Simulizi hizi kwa njia ya sauti unaweza kuzipata katika channel zetu za Simulizi Club. Kwa njia ya maandishi unaweza kuzipata kwenye kurasa zetu za kijamii Simulizi Club. Kwa maoni na ushauri unaweza kutupata kwa WhatsApp only 0743 21 752 3. Karibu na asante.